TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لأولي الاعتبار والاتعاظ، الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار، ووفقهم للدأب في طاعته والتأهب لدار القرار والحذر مما يسقطه ويوجب دار البوار، والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الأحبة، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل، فهي خير الوصية، وقد أمر الله بها في مواضع من كتابه حيث قال عز من قائل حكيما: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ninaanza kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Shukrani za dhati za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ninashahidilia kwa ulimi wangu nikiyathibitisha na kusema ya kwamba duniani wala mbinguni hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wa pekee Allah subhanahu wa ta'ala. Ninashahidilia kwa ulimi wangu nikitamka na kusema ya kwamba hakika mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni mja wake pia Allah na ni mtume wake. Watukufu wapendwa, usi nafsi wa anfusakum bitaqwallah, ninaihusia nafsi yangu na nikizihusia nafsi zenu kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya khairul wasiya, kwani jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wasia ulio bora. Waqad amara Allah biha fi mawadi'a min kitabihi faqal, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kapata kutuamrisha kushikamana na wasia huu ndani ya sehemu mbalimbali katika kitabu chake, akasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlimwamini Allah, enyi ambao mlimwamini Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni mmebaki katika Uislamu huo, hakikisheni mmeshikamana na Uislamu huo mpaka kifo kitakapokudirikini, basi kikukuteni mkiwa ni Waislamu. Ayuha almu'minun, watukufu waumini, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, baada ya kumlani shaitani ambaye katengwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Yaqulu ash-sharih alladhi huwa Abdurrahman ibn al-Hasan آل الشيخ رحمه الله تعالى معنى القنوط في هذه الآية أنه استبعاد الفرج واليأس منه وهو ذنب عظيم. Watukufu wa Islam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya maneno matukufu ya kwamba na hakika ni yupi ambaye mwenye tabia ya kukata na tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi ni nani ambaye ameonekana na mwenendo wa kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Illa dhallun, kama sio wale ambao walipata kupotea na kwenda kinyume na njia ya haki. Anatujia Abdurrahman ibn al-Hasan ali Sheikh rahimahullah, anatuambia maana ya neno al-qunut katika aya hii ni kuonyesha kuwa ni pale ambapo mwanadamu atafikia hatua ya kuweza kuitenga mbali furaha, atafikia hatua ya kukata tamaa. Wa hadha dhanbun adhimun. Watukufu wa Islam, kitendo cha mtu yoyote kuweza kukata tamaa na rehma za Allah, basi atambue ya kwamba dhambi hii ni dhambi iliyokuwa kubwa sana na haikubaliki mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara al-musannifu hadhihi al-ayata, mtunzi wa kitabu Tauhid ambaye ni Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah aliitaja aya hii tambihan, akiitoa zinduo kwa ulimwengu mzima, ala annahu la yajuzu lilladhi yakhafu Allah an yaqnata min rahmatihi.
Haijuzu kwa Muislamu yoyote ambaye ni mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haijuzu kwa kila anayejiita muumini, haijuzu kwa kila ambaye anajinadi ya kwamba amempenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kuweza kukata tamaa na rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal yakunu khaifan rajian, bali kama muumini, nini ambacho unatakikana kuweza kuishi nacho? Nini ambacho unatakikana kuweza kukifanya? Alaika an takuna khaifan rajian, watakikana kuweza kuwa ni mwenye kuogopa na mwenye kutaraji yaliyo bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatwambia Sheikhul Islam ya kwamba yakhafu dhunubahu, kila mmoja miongoni mwetu anatakikana kuweza kuyaogopa madhambi yake. Kila mmoja miongoni mwetu anatakikana kuweza kuwa na hofu ndani ya moyo kutokana na madhambi ambayo anayomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakhafu dhunubahu wa ya'malu bi ta'ati Allah. Muumini kama muumini watakikana kuweza kuyaogopa madhambi yako na kuweza kuyafanya matendo ambayo yatakayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yarju rahmatahu, kama muumini watakikana kuweza kutarajia rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Farrajau ma'a al-ma'siyah. Sasa watukufu wa Islam, ikiwa sisi tutaipenda pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutatarajia kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutatarajia kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutatarajia kupata huruma wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'al ma'siyah, hali ya kuwa bado tumetokomea katika madhambi, hali ya kuwa bado tumetokomea kufanya ufisadi na uharibifu katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'a tarki ta'a, pamoja na kuyaacha mambo ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghururun minash shaitan. Tutambue ya kwamba jambo hili ni kibri ambacho anakipandikiza shaitani katika nyoyo zetu sisi. Ikiwa tutafikia hatua ya kutarajia pepo ya Allah, tukatarajia msamaha wa Allah, tukatarajia huruma wa Allah, lakini huku pamoja na kwamba tunatarajia yote haya, hakuna jitihada tunazozifanya za kumwonyesha Allah ya kwamba pepo yako ni kweli Mola wetu tunaitaka, basi tutambue ya kwamba hichi ni kibri ambacho atakuwa kakipandikiza shaitani katika nyoyo zetu. Naam, na ni kweli ni kibri ambacho tayari kimekwisha tuvaa katika nafsi zetu, na ndiyo maana tumekuwa ni wenye kuyafanya maasi pasina kujali chochote. Na zipo dalili tano ambazo zinadhihirisha wazi ya kwamba Waislamu wa zama hizi tumekuwa ni wenye kutokomea katika maasi na kujisahaulisha kauli ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna sil'ata Allahi ghaliyatun, hakika bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Waislam, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ina bei. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, na si vinginevyo, hakika bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo, haipatikani kirahisi. Sasa ikiwa tutakuwa na tabia kutarajia msamaha wa Allah, tukatarajia pepo ya Allah, tukatarajia huruma wa Allah, pamoja na kwamba tunaendelea kuyafanya maasi, basi ni kutokana na mambo matano haya ambayo waliweza kutusibu katika nyoyo zetu, na ndiyo maana tunamuasi Allah usiku na mchana na wala hatuna hofu ya chochote kile. Alama ya kwanza, qaswatul qalb, ukakamavu wa moyo. Ni mara ngapi ulikwenda kuwazika ambao unawafahamu? Ni mara ngapi umekwenda kuwazika ambao huwafahamu? Uliona jinsi walivyochimbiwa mashimo na kulazwa ndani ya makaburi, waliweza kufukiwa na kuwekewa matuta katika makaburi yao. Wallahi, ulitoka makaburini bila kuchukua mazingatio, ulifika nyumbani na kupana promise na binti wa watu ili kwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qaswatul qalb, ukakamavu wa moyo umekuwa ni jambo ambalo limetupelekea sisi kuweza kumwasi Allah pasina kujali chochote kile. Alama ya pili miongoni mwa mambo ambayo yalionekana kwamba ni dalili ambazo zilizomo ndani ya nafsi zetu kutokana na kibri ambacho kakipandikiza shaitani alayhi laana katika nafsi zetu, jumudul ain, ukavu wa macho yetu. Wallahi, kwa ajili ya mipira tulilia, kwa ajili ya mambo ya kipuuzi tulilia, lakini kwa ajili ya kufikiria ukubwa wa Allah, kwa ajili ya kukumbuka ubora wa Allah, pengine labda kuogopa adhabu ya Allah, hatukuweza kutoa machozi na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila kwa ajili ya mpira tulilia, kwa ajili ya mambo ya kidunia tulilia, kwa ajili ya mambo ambayo hayana msimamo wowote wala manufaa yoyote katika dunia yetu wala akhira yetu tulilia. Hili ni jambo la pili ambalo ni dalili tosha ya kuonyesha ya kwamba Uislamu tayari tumekusha shikwa na kibri ambacho kakipandikiza shaitani katika nafsi zetu. Jambo la tatu, rukubu bahri tamanni, ni kuweza kuendesha na kupanda bahari ya matamanivu. Vijana, ni mambo mangapi ambayo tunayoyafanya sisi ya kumwonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba tunatarajia kuweza kuipata pepo yake?
Ni mambo mangapi ambayo tunamwonyesha Allah ya kwamba sisi tunatamani Mola wetu tuweze kuikuta akhera yetu ikiwa bora? Wazee, ni mambo mangapi ambayo tunayoyafanya sisi ya kuweza kumwonyesha Allah ya kwamba fursa ulioturuzuku Mola wetu tutajitahidi kuweza kuyafanya yaliyo kheri zaidi, ili tuweze kuwa na matumaini ya kwamba huko akhera tutakuja kuyapata yaliyo bora? Hakuna. Hili ni jambo la tatu miongoni mwa alama ambazo alizipandikiza shaitani katika nafsi zetu kutokana na kile kibri cha watu kuendelea kuyafanya maasi pasina kujali chochote kile. Jambo la nne, alhirsu ala dunya. Hii ni alama ambayo kila atakayekuwa nayo basi atambue ya kwamba hii ni ile sababu ambayo ilipandikizwa na kibri cha shaitani ambacho kilichomo ndani ya nafsi zetu, kuipupia sana dunia. Ni mara ngapi umekwisha kaa ukajiuliza nini ambacho natakikana mimi kuweza kukifanya kwa ajili ya kumridhisha Mola wangu? Pengine labda ni mara ngapi umekwisha amka usiku na kumwomba ewe Allah, ikiwa utafikia kunichukua basi na kuomba Mola wangu uweze kunichukua nikiwa katika hali ya kukuridhisha. Lakini matumaini yetu si hapo. Matumaini yetu ni katika kuitengeneza dunia. Matumaini yetu ni katika kujitengenezea yaliyo mazuri. Matumaini yetu ni kujitengenezea kilicho safi ili macho ya watu yaweze kutazama. Lakini hakuna pupa yoyote ile ambayo tumekusha muonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba tunahitajia akhira. Na haya aliyathibitisha Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, alisema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi wanadamu na kuhakikishieni ya kwamba mnayo tabia kuyatanguliza mbele maisha ya dunia mkasahau ya kwamba akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki. Jambo la tano ambalo alama ambayo ilikuja kuonyesha ya kwamba ni kweli tuna kibri cha shaitani ndani ya nafsi zetu, tulul amal, wingi wa matumaini. Leo mpaka vijana hakuna mtu ambaye ana matumaini ya kuhisi ya kwamba wacha niweze kuzifanya kheri mbalimbali, huenda kesho nikaweza kufariki. Na ndio maana tumekuwa ni wengi wa kumwasi Allah, tukitarajia kwamba tutakapozeheka huko ndiko tutakapokuja kutubia, kana kwamba tumeuchukua mkataba na Mwenyezi Mungu ya kuwa tutafikia marhala za uzee. Tulul amal, wingi wa matumaini. Leo nipo, kesho nipo, kesho kutwa nitakuwepo, mpaka nitafikia kuzeheka. Hili ni jambo ambalo alilipandikiza shaitani katika nafsi zetu ili tuweze kuendelea kumwasi Allah pasina kurejea katika madhambi yetu. Sasa hili jambo, ndugu zangu Waislamu, ikiwa shaitani kafikia kuweza kulipandikiza katika nafsi ya mmoja wetu, lengo lake si lingine isipokuwa liyuqia al-abda fil makhawifi ma'a tarki al-asbab al-munjiyati min al-mahalik, ni kuweza kutaka kukutupa wewe mwanadamu katika sababu zitakazokupelekea wewe kuweza kuwa na uoga, ma'a tarki al-asbab al-munjiyati min al-mahalik, na kuweza kuziacha sababu ambazo huenda zikaja kukuokoa wewe na maangamizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa shaitani kaweza kutulaghai sisi, ikiwa shaitani kaweza kutushika kidete sisi, ikiwa shaitani kaweza kutushinda nguvu sisi, tumekuwa ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuwa ni watu ambao tumeyatupilia mbali maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria za Allah subhanahu wa ta'ala tumezitupilia mbali huko, ni kutokana na vile ambavyo tulipandikizwa kibri na shaitani, na lengo lake si jingine ni kutaka sisi kama sisi tuweze kwenda mbali na kutokomea na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kwenda naye motoni. Bikhilafi ahli al-iman, tofauti na wale waumini ambao walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina akhadhu biasbabi najati, ambao waliweza kuzichukulia sababu za kuwaokoa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini ambao walitambua ya kwamba hii dunia ni nyumba ya mapito, waumini ambao walitambua ya kwamba hii dunia ina leo na pia ina kesho, ambao walitambua ya kwamba walikuja duniani na wataondoka kama gisi walivyokuja, wakapata kuweza kujifanyia sababu za kuwaokoa na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote hayo waliyafanya khaufan min Allahi wa haraban min iqabihi, ni kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuikimbia mbali adhabu yake. Wa tama'an fi almaghfirati warrajai lithawabihi, na lengo likubwa walilokuwa nalo ni matumaini ya kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia yaliyo bora kwake Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na thawabu za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima min al-mau'izati wal hikmah. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-khalqa bi'ilmihi wa qaddara lahum aqdaran, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Watukufu wa Islam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, innal ladhina amanu walladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. Hakika wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wale ambao walikubali kuacha wake zao, walikubali kuacha vitu vyao, walikubali kuacha mali zao, waliwaacha wazazi wao, waliacha watoto zao, wakakubali kutoka katika mji wa Makka na kumfuata Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, wakapambana katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika yarjuna rahmatallah, hakika hao hakuna wanachotaraji isipokuwa ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ghafurur rahim, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe tena pia mwingi mwenye huruma. Tazama historia ya waumini waliotangulia kabla yetu, hawakuwa ni wenye kuitanguliza dunia. Waumini waliokuwa kabla yetu ni watu ambao hawakuweza kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu, lakini pia hawakuweza kushawishika na shaitani, kwa sababu walijua ni nini ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikitaka kwao katika dunia hii. Sasa watukufu wa Islam, jambo la mtu kuweza kukata tamaa na kuamini ya kwamba hata afanye vyovyote vile Allah subhanahu wa ta'ala hatakuja kumsamehe, pengine na kuamini ya kwamba vyovyote vile atakavyofanya katika dunia hii hapatokuja kuwa paye kuweza kupita, ni kutokana na athari ambazo atakazokuwa amesibiwa nazo mtu huyu. Na miongoni mwa wanazuoni kuna ambao walikuja kututajia athari zilizowasibu wale watu ambao walikata tamaa. Baada ya kukata tamaa waliendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumwasi Allah walitarajia kwamba huko mbele zake Mwenyezi Mungu siku ya kufufuliwa watayapata yaliyo bora, hali ya kuwa hawakuyatumikia. Tutazitaja sababu mbili peke yake miongoni mwa sababu 10 ambazo ziliwasibu watu kutokana na kitendo cha kukata tamaa na kutokumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafuata matamanivu yao, na mpaka sasa ndiyo maana wamekuja kuhiliki. Sababu ya kwanza wanatuambia kwamba min athari lyasi walqunut, miongoni mwa athari ambazo mtaziona kwa mwanadamu zilizopatikana kutokana na kukata tamaa, sababun fil wuqu'i fil kufri. Hakika kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya mtu kudondoka katika ukafiri wal mahalik, na maangamizi. Hivi nikuulizeni watukufu wa Islam, ni mara ngapi mliona watu waliumwa, maradhi yamewakabili, walifanyiwa sababu za kisheria na sababu zingine ambazo si za kisheria, ila mwisho wa siku walikuja kuambiwa ya kwamba mgonjwa wenu hawezi akapona mpaka tumpeleke kanisani. Wallahi, walizivua kanzu na kofia, waliacha majina ya Kiislamu, waliingia kanisani kwa sababu ya kukata tamaha. Waliamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuja kuwa na msaada katika jambo hili, wacha twende katika upande wa pili. Wallahi, waliingia kanisani Waislamu, na wengine huenda mnawafahamu ni ndugu zenu, wengine mnawafahamu ni rafiki zenu, wengine mnawafahamu ni rafiki zenu na pia ni jirani zenu, na bado mpaka sasa mnaendelea kukaa nao watu hawa, hali ya kuwa walimkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kutokuwa na matumaini ya kwamba ikiwa jambo ambalo walilonalo ni jambo la muda na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wenye kukata tamaa. Ndiyo maana walikubali kuuacha Waislamu na kuweza kuenda katika ukafiri kwa kudai ya kwamba huko wanapoelekea, huko wanapokwenda, huko ndiko watakapokuja kuyapata yaliyo bora, pasina ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akayamaliza Mwenyezi Mungu na kuyatolea dalili hayo, akasema wa idha an'amna 'ala al-insani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anastajabika na kusema ya kwamba na pindi tunapomneemesha mwanadamu, kumpatia afya, kumpatia mali, kumpatia vilivyo vizuri ambavyo anatamani kuweza kuvimiliki katika dunia hii, a'rada wa na'a bijanibi, mwanadamu anastaajabishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonekana na kuwa ni mwingi wa kibri na kumtenga mbali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha massahu sharru, pindi ambapo mwanadamu anaposibiwa na shari, anapopatwa na matatizo mwanadamu, anapopatwa na mitihani mwanadamu, anapopatwa na shida kemkem mwanadamu, kana yausa, anakuwa mwingi wa kukata tamaa.
Ikiwa sisi tunaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuwa na matarajio ya kurejea kwake, ni kutokana na afya. Ikiwa sisi tunaendelea kuzitupilia mbali sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutokana na afya. Vijana, ikiwa tunaendelea kuyafanya machafuzi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ni kutokana na afya. Na afya hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikupeni ndio inayokuja kuwa ni sababu ya nyinyi kuweza kujitenga mbali naye. Hiyo afya ambayo Allah akakupeni ndio inayokuja kuwa ni sababu ya nyinyi kuweza kwenda mbali na sheria zake. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapokugusini labda kwa maradhi, pengine labda anapokunyang'anyeni hiyo afya, mnakuwa ni wenye kukata tamaha na wenye kwenda mbali na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wengine wanafikia kuritadi, mpaka wengine wanafikia kwenda nje na sheria za Allah, mpaka wengine wanafikia kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na uchache wa matamanio ya kutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kusikana na maisha ya dunia. Sababu ya pili ambayo ni athari inayopatikana katika moyo wa mtu yoyote mwenye kuweza kukata tamaa, dhahabu sakinatil qalbi washuuru daimu bilhirmani walhazani walgham. Watazameni watu wenye kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Watazameni watu wenye tabia ya kwenda mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote watu hawa ndio wanaonekana ya kwamba wanahisi kuwa wamenyimwa, wanahisi ya kwamba wenyewe ndio wenye matatizo na huzuni. Na haya yanamsibu mwanadamu kutokana na vile ambavyo hatukuweza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hatukuweza kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, tuliweza kukata tamaha, alafu matamanio yakaja kuwa mengi mpaka shaitani kapata nafasi ya kuweza kupandikiza kiburi katika nafsi zetu, tukaja kwenda kuwa mbali na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akatuacha twende huko tunapopataka. Na ndio maana miongoni mwa Waislamu utasikia fulani alikuwa ni Muislamu lakini karitadi. Fuatilia kisa cha yeye kuweza kuritadi ni kitu gani? Labda ni kutokana na maradhi ambayo aliweza kumsibu kwa muda mchache. Aliumwa, alipambana kwa juhudi awezazo kwa sababu ya kuweza kujikomboa na maradhi yale, hakupata nafasi. Walimjia watu na kuweza kumlaghai na kumwambia, ikiwa hili limeshindikana huku, twendeni kanisani aweze akafanyiwe maombi kule, tuna imani ya kwamba atapona, na ikiwa hana chochote basi sisi tutaweza kusaidieni. Wendi katika familia za Waislamu, wallahi walikubali ndugu zao waende makanisani kwa sababu ya kukata tamaa, wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kukata tamaa na pasina kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kibri ambacho tulichomo ndani ya nafsi zetu. Kwa hivyo tunalazimika kuweza kutambua ya kwamba ikiwa jambo la kukata tamaa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalimaliza na kusema ya kwamba anaipinga imani kwa watu hao, tunatakikana kuweza kuwa na umakini wa hali ya juu ili yasije katusibu kama yaliyowasibu waliopita kabla yetu. Ala wasallu wasallimu ibadallah ala ar-rasul al-mustafa wan-nabiy al-mujtaba faqad amarakum Allah bidhalika fi kitabihi haythu qala azza min qa'ilin hakima إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحب الكرام ومن تبعهم بإحسان، وأنا منهم بجودك وكرمك وعزتك يا منان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الأعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.